Malalamiko wameleta kwako, waone ofisi husika, wakuone ofisini, wakuletea malalamiko. Mimi sijapata malalamiko, waambie wakuone ofisini. Na utaratibu kwa kama kikundi kinalalamika, nitakiwa waone ofisi, sio kuambia kwenda redioni. Waambie waje kwangu. Ndio kuna majibu, siwezi kutoa majibu kwenye simu kwa sababu wewe sio mwanakikundi. Waambie waje ofisini. Ndio fuate taratibu, fuata taratibu za simu yako Nenda kwa mkurugenzi upewe kibali cha kuongea na mimi.
Na kuongea na yeye.
Mwenyekiti, mkurugenzi anayetoa mkopo, mkurugenzi sio Lozina. Naomba muone mkurugenzi atakupa kibali cha kuongea na mimi.
Au mkurugenzi atatampa majibu, sio wewe.
Kwa malalamiko wameleta kwako, waone ofisi husika, wakuone ofisini, wakuletea malalamiko. Mimi sijapata malalamiko, waambie wakuone ofisini. Na utaratibu kwa kama kikundi kinalalamika, nitakiwa waone ofisi, sio kuambia kwenda redioni. Waambie waje kwangu. Ndio kuna majibu, siwezi kutoa majibu kwenye simu kwa sababu wewe sio mwanakikundi. Waambie waje ofisini.
Ndio
Fuate taratibu, fuata taratibu za simu yako Nenda kwa mkurugenzi upewe kibali cha kuongea na mimi.
na kuongea na yeye.
Mwenyekiti, mkurugenzi anayetoa mkopo, mkurugenzi sio Lozina. Naomba muone mkurugenzi atakupa kibali cha kuongea na mimi.
Au mkurugenzi atatampa majibu, sio wewe.
Mnufaika wa mkopo wa 10%. Tumefanya semina siku baada ya siku mbili, siku ya tatu tukakabidhiwa hundi, tukaambiwa hela ziko benki. Mpaka sasa tulivyokabidhiwa hundi toka tarehe 4 mwezi wa 7 mpaka sasa ni makaunti Tanzania. Tukifuatilia wanatuambia hivi, nyie subirieni, hela ya serikali inapita mikono mingi, endeleeni kuwa wavumilivu. Kwa hiyo mpaka sasa hatujapata majibu kwamba hiyo hela tunapata lini, na tuliambiwa ipo benki na haipitii sehemu yoyote, inapitia moja kwa moja benki. Sasa tunashangaa tukienda benki haipo, labda watufafanulie. Mikataba tumeshajaza, tumeshapeleka kila kitu toka Jumanne, mpaka sasa kimya, hamna kinachoendelea. Kwa hiyo tunataka tupatiwe majibu kwamba hizo hela tunapata mwezi huu au tunapata mwakani, maana tunatakiwa tupate mapema ili na wengine wanufaike, wenye wamekaa wanasubiri turejeshe kwa wakati na wengine wanufaike. Mpaka sasa kimya. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba mtusaidie kwa hili. Alituambia hivi tuchukue huo mkopo tukautumie kama tulivyoomba, tusije kuchanga tukautumia vibaya, tukaenda kutoa kadi nani michango kwenye maharusi kwenye nini. Kwa hiyo na sisi tunataka huo mkopo ili tunufaike kwa biashara. Ndivyo alivyotuhusia hivyo vitu, na wengine wapate, na maana tupate mapema ili turejeshe kwa wakati, na wengine waliosubiri wapate. Sasa mpaka sasa hivi hatujapata hiyo hela, na tuliambiwa kwamba hela isipitie mkono wowote na mtu yeyote asiwaambie kwamba hivi nimewapambania. Hela moja kwa moja ni benki. Sasa benki hamna hela, kila siku tunapishana vikundi kwa vikundi, benki hamna hela.